Kwamba Simba ni timu aina gani, na nimepata bahati ya kukutana na baadhi ya watu waliokuwepo huko Uarabuni, Waarabu fulani, siwajui majina yao. Wanasema jamani, nyie Simba mnaichukulia poa tu hapa hapa kwa Tanzania, lakini huko Uarabuni kote neno watu wanasema Simba. Wako baadhi ya Waarabu wanasema wao sasa hivi wanafikiria jinsi ya kuwa wanachama wa Simba Sports au mashabiki wa Simba Sports, utaratibu gani unaotumika ili wawe mashabiki wa Simba Sports kwa haya Simba Sports wanayoyafanya. Hayo ni maelezo ya wenyewe Waarabu ambao wamebahatika kutua na Simba Sports kutoka Cairo, Misri.
Kumbe Kiarabu kinapanda pasi milioni.
Sio sana, unajua binadamu sisi tulivyo, mtu hata akiongea unakuwa unamuelewa. Unakuwa unamuelewa, na lugha ya Kiswahili asili yake ni Misri. Hichi Kiswahili unachokijua asili yake ni Misri. Kwa hiyo asilimia kubwa sana Waarabu wanakijua Kiswahili, wanakiongea Kiswahili vizuri kabisa. Mimi mwenyewe nimefanya kushangaa kuniona tu wana pasi milioni. Hawa Waarabu na mimi tena wapi na wapi, ndio wamechuka sasa hivi, bado wana kiharufu harufu kile cha Kikairo Kairo. Kaniambia bwana, pasi milioni sisi tunataka kujiunga na Simba, tunafanyaje? Yani kama wanaongea kwa tabu tabu, lakini kama wanaitaka, wanatamani wajiunge na Simba Sports. Kwa kweli imeonyesha kabisa Simba yetu Simba Sports sio tena timu tena ya mchezo mchezo.
Mmekuwa mkifika hatua ya robo fainali mara nyingi na mnatamani kufika hatua ya nusu fainali. Mmekwisha fanya hivi mara nyingi. Mwaka jana Wydad mlisema tumemtoa kiume, mmeridhika. Raundi hii tena anakuja Al Ahly, mnasema mmemtoa kiume, mmeridhika. Kipi ambacho kinawafelisha kwenda kwenye hatua ya nusu fainali?
Unaangalia unakutana nao robo finali ni timu ya kiasi gani? Kwa mfano kama Wydad wako nafasi ya pili wale Kiafrika. Hawa Al Ahly wako nafasi ya kwanza. Kwa unaangalia tunacheza na timu gani? Hatuchezi na kina wale wakina Kimemile,
Mile tena.
Kimemile Office FC ambao wanatoka kwao wanakuja kwetu kwanza. Yaani unaona kabisa timu inatoka kwao tayari ina njaa. Wanaswaumu ile ya sita ile watu wenzako wanafuturu, wewe bado unaendelea kufunga ile, yani ile swaumu inakuwa imekukolea sawa sawa. Yaani wenzetu hatua sisi tunakwenda naye robo robo tunakutana na timu moja zote tough. Hatukutani na timu zile ambazo iti imetoka kwake nasema oh, nataka nitumie uwanja wenu ndio uwanja wangu mie. Yani uwanja wetu ndio wao wao wetu. Yani kula kwao kulala watutegemee sisi chai isu maji ya kunywa hapana. Ukiangalia Wydad ni timu ambayo inajiweza kwa kila kitu. Ili tumecheza nao sisi hapa wamekuja na kila kitu, mpaka vijiko vya kulia chakula. Ukija ukiangalia Al Ahly wamekuja mpaka na maji ya kukoga. Wamekuja na kila kitu chao. Yaani tunakutana na zile timu ambazo zina hadhi ya hali ya juu. Sio hawana choka baya. Sio magoe magoe, yani wenye uwezo wa hali ya juu kifedha, kila kitu. Kwa mfano ukiangalia kama Wydad wametuzidi sisi kifedha, lakini wachezaji ndio tunalingana vile vile. Ukiangalia hata Al Ahly vile vile kifedha wametuzidi. Ndio maana utakuta hata wachezaji wao gharama zao ni kubwa kuliko zetu sisi, lakini bado tunapapatuana nao. Na ndio maana hata ukiangalia sasa hivi, mwaka jana Wydad tumecheza nao wale Afrika kwa pili, hawa sasa hivi wako wa kwanza, sisi kwenye 8 na kuendelea. Lakini ukiangalia kwa kifupi sisi na wao, mimi naona sisi upo uwezekano wa sisi kuwa namba 1, wakitunyima basi hata nafasi ya 3 Afrika, kwa sababu wao wote tumepapatuana na wametujua na wanatuogopa, wanatuheshimu. Ili hali jana mechi imeisha, mashabiki wao wote tumewaona mikono shavuni kama stendi ya baskeli. Hiyo ndo Simba Blaza, na ndio maana mimi napita nikijidai siku zote, nafanya kuenjoy, nafanya kufly Simba Sports. Kwa hiyo mwana Simba lazima kwanza alielewe tumetolewa na nani na kwa hatua gani. Watu walikuwa wakizoea pale, tukienda pale tunakula tano, tunakula ngapi, lakini kadri siku zinavyokwenda sisi sasa hivi tunapiga sisi, wao sana sana wanachomoa. Hata Lupaso walitupiga tukaja tukawapiga tukawapiga, wakaja wakachomoa. Hiyo ndio Simba. Yaani kadri siku zinavyokwenda ukubwa wetu ndio unaonekana. Kwa hiyo mimi sitoshangaa nikiona hata CAF sasa hivi akisema Simba iko nafasi ya 3 Afrika au nafasi ya 4 Afrika, sitoshangaa kwa ubora wa Simba Sports. Na yote nampongeza sana mwekezaji wetu, napongeza sana viongozi wangu Murtaza Mangungu, Salim Try Again na benchi lote la ufundi lina mbinu mkakati, mbinu mjadala, mbinu ya kushindana. Hata mimi naendelea kuenjoy kama hivi na slogan yangu inazidi kushamili ya kusema kwamba Simba sio kuku na Simba nyati. Na jana walikuwepo uwanjani waliona live kwenye ile screen kubwa.
Waliona mzee wa pasi milioni nikimwaga madini pale nikiwaambia kwamba Simba sio kuku na Simba nyatiwi. Hiyo ndo Simba kakaangu.
Pasi milioni, kuna watu walifikiri labda Simba baada ya mechi ile ya Mkapa ya sare 2-2 basi akienda Al Ahly ataenda kuyakoga, ataenda.